Rashid Ngatumbara akiwa Blaza Nasri akimaliziwa kupambwa kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa yake na Shakila Oza, na hapa alikuwa akishuka kwenye gari kwa ajili ya kwenda kukamilisha taratibu zote za kuozeshwa katika ndoa yake na Shakila Oza, taratibu akiwa anashuka na kuingia kwenye upande wa kuozeshwa ndoa yake kwa mara ya kwanza. Ni Rashid Ngatumbara au Chidi Kuku Makini Mpanzu. Na huku nako upande wa pili ni ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wakiwasili katika harusi ya bwana Rashid Ngatumbara, wengi wao wakitumai kuliwahi tukio kabla alijapita. Mambo yalikuwa kama unavyoona. Upande wa Shakila Oza mambo yalikuwa kama hivi.
Mahari yangu 1,600,000 ambazo imeshalipwa 1,000,000, baki 600,000 nitamdai anayetaka kuwa mume wangu.
Na Rashid Ngatumbara alikuwa akisubiri upande wa pili ambapo bibi harusi alikuwa akihojiwa kama amekubali ndoa ipite kwa upande wake.
Nyinyi mashahidi mliohudhuria na kesho akhera.
Baada ya Sheikh Ali kukiri na kujua ya kwamba kweli Bi Shakila Oza amekubaliana na mahari ambayo imetolewa na yeye amelizika, basi ndoa ikawa inapitishwa kama tunavyoona na dua ikapita kama hivi.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Basi baada ya upande wa bibi harusi kukiri na kukubali ndoa, ikawa ni zamu sasa ya bwana harusi kufungishwa ndoa na walii wa mwanamke
Kuozesha dada yangu
Shakila Rashid Hoza,
kama itakikavyo na Mwenyezi Mungu.
na kuozesha kwa idhini yako na kwa idhini yangu na kwa mahali mliokubaliana.
na kuozesha kwa idhini yake na kwa idhini yangu na kwa mahali mliokubaliana.
Umetoa kiasi ulichotoa, kilichobakia insha Allah umlipe.
Umetoa kiasi ulichotoa, kilichobakia Insha Allah umlipe.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam.
Naam.
Kubali kumuoa Shakila binti Rashid.
Nimekubali kumuoa
Kiukweli ni sehemu ambayo ni maalum sana, ambayo unatakiwa ukiri kwa kinywa ya kwamba utamtunza bibi harusi na utamlea ukimpa mahitaji yake yote kama itakikavyo.
Iliyobakia Mwambie kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume.
Na kuozesha kama alivyoamrisha Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu na Mtume.
Sema kama alivyoamrisha
Bwana Rashid alikubali masharti yote
Kama Mwenyezi Mungu na Mtume.
Ninakuozesha dada yangu
na pia akakubali kumtunza Bi Shakila Oza
Dada yangu Shakila Rashid Hoza
kwa idhini yako,
na mbele ya mashahidi na ndugu waliohudhuria katika hafla hii.
kwa idhini yako, kwa idhini ya walii wako aliyoniwakilisha nikuozeshe.
Nikuozeshe, ninakuozesha kwa mahali mliokubaliana.
Ninakuozesha kwa mahali mliokubaliana.
Umetoa nusu ya mahari, iliyobakia inshallah umlipe.
Umetoa nusu ya mahali iliyobakia Insha Allah umlipe.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam.
Naam.
Nimekubali kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuoana kwa wema na ihsani.
Nimekubali kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuoane kwa wema na ihsani.
Leo ninamuoa Bi Shakila binti Rashid
Leo ninamuoa Binti Shakila binti Rashid
kwa mahali tuliyokubaliana.
mahali tuliyokubaliana.
Nimetoa nusu ya mahari, iliyobakia naahidi kwa mtamlipa.
Nimetoa nusu ya mahali, iliyobakia naahidi kwamba nitamlipa.
Mwite tena Bwana Rashid hapa.
Bwana Rashid Ahmad,
Labbaik.
Labbaika.
Mwambie nimekuozesha dada yangu Shakila binti Rashid
Nimekuozesha dada yangu Shakila Rashid bin Hoza kwa mahali mliokubaliana, ukae kwa wema na ihsani, na kama itafikia hali ya kuachana ambao jambo hilo hatutazamii, mwachane kwa wema.
kwa mahali mliokubaliana, ukae kwa wema na ihsani, na kama itafikia hali ya kuachana, ambalo jambo hilo hatutazamii, mwachane kwa wema. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam.
Naam.
Nimekubali na nimemuoa Bi Shakila binti Rashid
Nimekubali na nimemuoa Bi Shakila binti Rashid kwa mahali tuliyokubaliana, nakaa naye kwa wema na ihsani,
kwa mahali tuliyokubaliana, kaa naye kwa wema na ihsani, na kama itafikia hali ya kuachana, ambalo jambo hilo hatutazamii, tutaachana kwa wema.
na kama itafikia Hali ya kuachana na ambalo jambo hilo hatutazamii, Tutaachana kwa wema.
Sema nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Mtume, na mbele ya ndugu zangu wote
Nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Mtume, mbele ya ndugu zangu wote waliohudhuria hapa, ya kwamba Shakila nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya, Na mimi mwenyewe binafsi.
ya kwamba Shakila nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya, na mimi mwenyewe binafsi. Sema tena, nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Mtume, na mbele ya ndugu zangu wote, ya kwamba Shakila nitampa nguo, mahala pa kulala na kadhalika, nitampa chakula na kadhalika.
Nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Mtume, mbele ya ndugu zangu wote waliokuwa hapa, ya kwamba Shakila nitampa nguo, nitampa mahala pa kulala na kadhalika, nitampa chakula Na kadhalika.
Na Mungu Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuyakamilisha yote aliyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuyakamilisha yote aliyoamrisha Bwana Mtume Sallallahu alaihi wasallam.
Nimekuozesha dada.
Nimekuozesha dadangu.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha dadangu.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Baada ya kufungishwa ndoa, ilichofuata ilikuwa ni dua ya kukamilisha taratibu zote za kufungisha ndoa, na dua ikapita salama na vyote vikawa vimeenda vizuri kama itakikavyo na Mwenyezi Mungu. Na mwisho kabisa Rashid Ngatumbala akahitajika kutia sahihi kwenye kitabu cha usajili wa ndoa, nacho kikapita vizuri. Ni mimi Songa Malima, ripota wako.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.